Naitwa Mtumishi Sam na tokea Legion Maria. Ni mtumishi ambaye anasaidia watu katika matatizo mbalimbali na pia ni mtabiri pia katika mambo kadha kadha. Mwaka juzi nilivyokuwa nimefanya utabiri ya vifo vya wasanii, kuna watu waliongea mambo mengi sana kwamba kwa nini akitabiri vifo vinatokea. Kaja nikaongelea swala la Kariakoo ile. Nikaja watu wakauliza mbona yeye anatabiri tu mabaya. Nikuja nikaongelea swala la Katesh. Watu wanasema mbona huyu vipi, mbona yeye anatabiri vifo tu. Kaja nikaongelea swala la Papa. Yaani watu ikaa ni maneno tofauti, lakini mimi nasimama na Mungu kwa sababu najua Mungu ndiye ananiongoza katika hili. Kwa huwa nasimama tu katika neema ya Mungu tu kwa ajili ya kitu. Mara nyingi sana naonyeshwa, lakini si kwa ajili ya taifa.
Okay.
Kwa sababu mtu akija na uwezo wa kumwambia, sababu Mungu kanipa neema nikimuona mtu, mfano kama hapa wote nishajua kwamba huyu ana shida hii na shida hii na atapata nini kesho. Kwa uwezo huo ninao na watu wanakujaga na nawaambia. Kwa siwezi kutabiri kwamba kesho taifa la Tanzania watapata mafanikio makubwa afu hamna mafanikio. Ndio maana mara nyingi ukiangalia hata utabiri ambao naongea kwamba watu, unakuta mtu anafuata kwamba timu yetu ya Simba inaenda kutuwakilisha itafaulu. Huwa anasimamaga, na ukiangalia katika page nilisema hamna kitu, hatuwezi kufuka popote pale.
Okay.
Sababu tunapoelekea ni pazito kuliko tunapotoka. Yaani watu wasihisi kwamba tumevuka. Tunapoelekea ni pazito zaidi ya jinsi wanavyofikiri. Na nilisema na narudi kusema kwamba watu ambao wana changamoto mwaka huu sio raia. Sio, bali ni viongozi wa serikalini ndio wanaenda kupata maafa sana. Na niliongea toka mwaka juzi hata juzi hii katika interview kwa watu ambao wana changamoto kubwa ni viongozi wa serikalini. Ndio maafa inaenda kuandama sana, sio raia sana. Raia itakuwa ni kidogo, lakini ni viongozi ndio watapata pigo kubwa sana. Kwa kikubwa ni kuiombea taifa, kwa sababu viongozi pia ni wako ndani ya taifa pia.
Hii yote inasababishwa na nini?
Unajua Mungu akionyesha kitu, Mungu akionyesha kitu cha maafa, ujue yeye hajakipanga, bali shetani ndo kakipanga. Ndio maana Mungu anatoa agizo tuweze kuliona na kuliongea. Ambacho amekisema yeye huwa kinakuwa heri, kwa sababu Mungu hapendi mtu yoyote, mtu wake aweze kuangamia wala kupata matatizo. Kwa anapotoa agizo ina maana kwamba kuna nguvu ya giza ambayo inatendeka kwa ajili ya kufanya haya yote.